Hello, karibu katika episode mpya kabisa ya HTML. Niko very excited kwa sababu nilikuwa nasubiri kufundisha HTML kwa muda mrefu. Kwa hiyo hatimaye leo siku imefika na furaha. Kwa hiyo kabla hatujaanza kusoma codes na kuandika, ningependa kuonyesha ni namna gani website zinafanya kazi. Inamaanisha namna gani unavyo request website na namna gani server inavyotoa response kulingana na request yako. Kwa hiyo tukae tayari kwa sababu nahisi hii episode itakuwa ni nzuri na yenye kuvutia. Sasa pale tu unapofungua browser, mfano Firefox au Chrome, alafu ukaandika kitu. Siku hizi watu tumezoea sana kugoogle kwa sababu tunaenda hapa alafu tunaandika tunachokitaka, alafu vinakuja vitu tunabonyeza kama hivi. Lakini hii ni application ambayo Google wamekusaidia, lakini kiukweli unachokifanya ni kwamba unaandika kitu kinaitwa URL. Kwa hiyo kama ukiangalia kwa juu hapa unaona kwamba kuna kitu kitakuja, kinaweza kikafanana na kile ulichokiandika au kinaweza kikawa tofauti. Sasa hichi ndio kitu ambacho kinaitwa URL na inakuwa kama hivi, na URL kirefu chake ni Uniform Resource Locator. Hili ni jina tu, lakini lisikuchanganye, ni kwamba URL yenyewe inafanya kazi ya kulocate resource katika server. Kwa hiyo wewe una request resource, alafu server yenyewe ina response kwa kukurejeshea matokeo ya zile resource ulizozitaka. Kwa hiyo nini maana ya resource? Unaweza ukajifikiria. Resource inakusanya vitu vyote kuanzia picha au fonts, inaweza ikawa page ambazo ni na website ambazo ni HTML, au inaweza ikawa ni video na audios. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinajumuisha katika resource ambazo wewe unaweza ukazi request kutokea katika server. Sasa kinachotokea ni kwamba wewe ambaye una kompyuta au una simu na umefungua browser yako, unaomba resource katika server, wewe unaitwa client. Kwa hiyo wewe kama client unaenda unafanya request katika server kuomba vitu, alafu server yenyewe inapokea ile request, inaiprocess, alafu inakurudishia kitu kinaitwa response. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi request na response zinapotokea. Sasa ukiangalia vizuri katika URL kuna kitu kinaitwa HTTP. Unaweza ukawa umekiona au unaweza ukawa hujakizingatia, lakini nini maana ya HTTP? HTTP inasimama badala ya Hypertext Transfer Protocol. Hii ni lugha ambayo wewe client na server mnatumia ili muweze kuwasiliana, kwa sababu wewe unaomba vitu katika server na server inabidi ikurudishie wewe vitu. Kwa hiyo je, mtaelewana vipi kwamba wewe unataka nini na server ikurudishie nini? Kwa hiyo ndio maana kuna protocol ambayo inatumika inaitwa Hypertext Transfer Protocol. Sio programming language, ni lugha tu ambayo wewe na server mnatumia katika kuwasiliana. Sasa HTTP imekuwepo kwa muda mrefu na imefanya kazi nzuri, lakini HTTP ina mapungufu baadhi. Ni kwa sababu HTTP yenyewe haina encryption, ni kwamba maneno yake yanakwenda bila kuwa encrypted. Kwa hiyo katika kui-advance HTTP ikajulikana kitu kinaitwa HTTPS. Sasa HTTPS ni HTTP pamoja na encryption, inamaanisha ile HTTP ya mwanzo ambayo ni njia au lugha ambayo mlikuwa mnawasiliana nyinyi wewe na server, sasa hivi inabadilishwa inakuwa katika maneno ambayo yapo katika encryption ili kuzuia hackers kuangalia vitu ambavyo wewe unaviomba au server inakurudishia. Kwa hiyo baada ya server kuprocess request yako inakurudishia response. Sasa response inayorudi kutoka katika server inakuwa ni HTML document. Kwa hiyo HTML document inakuja inapelekwa katika browser ambayo ndio sehemu yako wewe, either inaweza ikawa simu au kompyuta, na simu au kompyuta yako wewe inaichukua ile HTML alafu inaipeleka katika kitu kinaitwa DOM. Sasa DOM yenyewe imesimama badala ya Document Object Model. Siogope jina, hili ni jina tu, ni kwamba ile document inayotoka katika server yenyewe inabadilishwa, inakaa katika mfumo wa document object, na maanisha kunakuwa kama kuna vya object fulani ambavyo vinajulikana katika browser. Kwa hiyo hii ni concept ambayo ni nzuri ukifahamu katika JavaScript, ni kwamba kila element Zinazokuja ndani zinakuwa zinajulikana kama object na zinakuwa zina properties, zinakuwa zina method. Katika HTML hili jambo sio muhimu, lakini tutakuja kuliangalia zaidi siku za mbeleni kama tutasoma JavaScript au library zake. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba server inakurudishia HTML document, na ile HTML document muda mwingine inakuwa ina resource nyingine ndani yake. Mfano, unaweza ukawa na HTML document ikawa ina picha, ikawa ina video au ikawa ina audio ndani yake. Kwa hiyo zile pale nazo ni aina nyingine za resource. Sasa kinachotokea ni kwamba browser inatuma tena request kwenda katika server kuomba zile resource ambazo zimeonekana zipo ndani ya document. Sasa mara nyingi hizi resource zinaombwa katika parallel form, inamaanisha hazisubiriani katika maombi, zote zinaomba kwa wakati mmoja. Kwa hiyo maombi tena yatarudi katika server, yakirudi katika server, server itaangalia nini kinaombwa, itarudisha tena katika document, alafu kisha baada ya yote hayo ndiyo pale unapoona peji yako sasa inafunguka na kuonekana. Kwa hiyo huu ndio mtiririko mzima wa kuanzia unabonyeza URL mpaka server inarudisha majibu yako na peji ina load. Kwa hiyo baada ya kuangalia hii scenario, nataka nikuonyeshe kitu kinaitwa developer tool, ambayo ni tool ambayo ni muhimu sana kwa madeveloper wote fahamu, kwa sababu inatusaidia kiasi kikubwa sana kuangalia kodi zetu na kutroubleshoot matatizo katika website yetu. So tukutane katika episode inayofuata. Asante.